Tulizungumza na Moran, alitueleza Wamasai kuchukuliana wanawake ni kitu cha kawaida, tofauti na sisi Waswahili tunakuwa na wivu. Yeye anakuja anasimika mkuki na maisha yanaendelea. Dada, hebu tueleze, anakuja mtu ambaye si mume wako na amekuja kusimika mkuki ili mlale pamoja, wewe inakuwaje?
Tunalala kwa sababu ni heshima, kwa sababu huyu na yule ni kitu hichi kimoja, niliko moja, nilika moja. Kwa hiyo akija kwangu lazima nifanyaje? Nitulie, nilale naye tu mpaka asubuhi, kwa sababu niliko ya mume wangu. Siwezi nikamkataa kwa sababu nitapata kama dhambi, yani watu wanasemaga dhambi au laana utapata kimkataa. Kwa hiyo unakuwa unalala naye lazima. Na ndio ilivyo.
Ninyi Wamasai hamna wivu?
Hatuna wivu.
Ukimpenda mwanaume, yani kwa maana nyie huwa mpendi.
Huwa ukimpendaga mwanaume wako sasa jinsi anavyofanya yeye, anavyoenda kuweka mkuki kwa mwenzio au kwa mke wa mwenzio, na wewe utakuwaje na wivu wakati kwa mwenzio anaenda? Kwa hiyo na wewe akija kwako, mwingine akija kwako unabidi tu utulie, kwa sababu na yule naye anaenda kwa mwenzangu.